Ni ligi kuu nchini Kenya mubashara leo kutoka uwanja wa Nyayo, kaunti ya Nairobi. Wapo nyumbani, kumbuka ni msimu wao wa pili ligini, vijana wa Mara Sugar, vijana wana sukari hao wa Mara. Victor Omune Ochami hii leo atavaa utepe ule wa nahodha akiongoza vijana wa Chui, badala yake Samuel Senyonjo Sebo. Kikosi kipo tayari kabisa, wazoefu wameanza, lakini pia vijana wadogo. Lakini kabla ya mchezo, itifaki zile zikizingatiwa, salamu za kutakiana heri njema kutoka kwa wageni kuelekea kwa wenyeji wao. Wenyeji nao pia wanajibu kwa seti ya waamuzi wa hii leo. Kikosi chake Fred Ambani, mageuzi manne yamefanywa naye Fred Ambani akishuka na muundo wa 4-3-3. Mabadiliko lakini upande wa pili Fred Ambani bali cheza papa hapa ndani ya Chui. Kwa hivyo leo wanakutana midfield. Mchezo leo ni John Gururi. Kikosi chake Francis Sevia ameshuka na muundo na mfumo wa 4-4-2, kuwa amefanya badiliko moja, wameshinda mechi 9. Lakini kiungo wa zamani wa AFC Leopards Francis Sevia hii leo anacheza dhidi ya timu yake ya zamani aliyewapa alama zote tatu pale Police Sacco dhidi ya wanamvinyo wa Tusker. Ondo Kinyanjui ana kwa uso naye Jimmy Owili ameachwa hoi bin Taban. Jimmy Owili bado James Kinyanjui inaletwa ndani, Beja naidaka Joseph Ogenda na kumnyima goli pale Hassan Beja. 1v1 kati yake James Kinyanjui aliondoka kabisa, mzee wa madoba, ikaletwa ndani kwake Hassan Beja Shoka, lakini sivyo bahati, ikaishia mikononi mwake mlinda lango Joseph Ogenda. Kwa mfumo wao wa 4-4-2. AFC Leopards wanapocheza nyumbani dhidi ya Mara hawajapata matokeo nyumbani, hawajapata alama tatu nyumbani, wameshinda ugenini. James Kinyanjui mzee wa madoba anaileta cross ndani, James ameipata Hassan Beja! Ballistic missile yake Beja ameitoa shoka yake, anasema the show must go on. Joseph Ogenda amekutana na mikiki mikiki, amekutana na ballistic missile yake Beja, tobwe ya mbali mno, fataki nzito. Hassan Beja Shoka anaotanguliza wanachui. Pembeni kazi alianza Brian Jok Nyongesa, akatafutwa naye James Kinyanjui, krosi tamu ile ikawapita. Hassan Beja Shoka ameachilia shoka, limemkuta shingoni pale Ogenda. Ni ballistic missile yake Shoka, goli tamu kweli kweli, kidogo tu irarue nyavu zile, akaruka kwa somersault Hassan Beja baada ya kupachika goli lake la tatu msimu huu. Ingwe ya Lulapa, the show must go. Wanaingia sasa Cheruiyot, mwamuzi wa kati Badir Yasin bila kupepesa jicho anasema ni penalti. Kesi Odhiambo alimchezea rafu pale Dennis Cheruiyot, anajutia kosa lake. Ika pasi yake Dennis Cheruiyot alikuwa mbele ya mpira. Kesi Odhiambo alikosa mpira akamchezea ndivyo sivyo. Francis Sevia, kocha wa Mara Sugar, rekodi bora ugenini, amesare mechi 9 ugenini, lakini amepoteza 2 tu. Sasa wana nafasi ya kurudi mchezoni. Afrika Tasi, kijasho kikimtoka, itakuwa ni Alex Mbusia Au itakuwa ni Drona Langa Upenda. Drona! Sweet, sweet Mara! Now that Drona Langa Upenda anatumia vizuri nafasi baada ya makosa yake Casey Odhiambo. Goli lake la tatu la msimu. Alitegwa pale Dennis Cheruiyot. Drona Langa Upenda akaimaliza. Utulivu mkubwa kabisa kutoka kwake Drona Langa Upenda, captain, akaimaliza na kupiga densi yake. Mashoka, Mahiga, Beja, Tyson nakataa Musungu, nafasi hiyo. Brano Jok Nyongesa, shuti lake limepaa juu ya lango. Alipenyezewa Tyson, akamtafuta Victor Mune kwa 1-2 ile, ukamkuta Brano Jok, kini mkwaju wake lango. KC ameipenyeza pembeni kwa Vincent Maiga Junior, inaletwa ndani kumtafuta Victor Mune Ochame, amekataa nafasi. Hassan, oh. Hassan Beja Shoka, guu lake la kushoto, hiyo hapo ilimkuta Hassan Beja Shoka. Anticipation yake ilikuwa nzuri, lakini tayari goli linatazama mbali kabisa. Hassan Beja Shoka ame Brano Jok Nyongesa, Lwangu, Kinyanjui, Tyson Otieno Tai achia mkwaju ule, itakuwa ni kona. Tyson Otieno kwa nafasi ya kupasia kwa Hassan Beja ambaye alikuwa na space kushoto, kina akitafuta goli lake la nne msimu huu Tyson. Kona yao ya saba Chui, lakini kona ya kwanza kipindi cha pili. Inaletwa ndani huku kichwa amekataa. Mwavali anaidaka Ogenda, mpira upo ndani. Tayanza Joseph Ogenda kwa ndani, mpira ulienda juu, ulidakia nje. Ogenda janja janja zake hizo imewanusuru kupata kona. Jaribu kuisukuma timu ndani pale KC. Musoundo, Madada, Tyson amechambua wa kwanza Tai, Tyson wa pili bado, Tyson, nafasi ya Mune! Tyson Otieno aliruka kiunzi cha kwanza akapata space ya pili, ikaishia kumaliziwa naye Victor Mune Ochami. Shuti lake Tyson lilipanguliwa naye Joseph Ogenda, akaimaliza Victor Mune Ochami. Jimmy Owini inamiminwa ndani, amekataa tena KC. Senyonjo naipambania Drona, wanaondoka Chui. Kelio Konji Madada kuondoka kwa counter attack. James Kinyanjui, Boka Doba ameipenyeza kwa Tyson. Tyson imekula chuma, chupu chupu anaponea, lakini tayari alikuwa ameotea kwa mujibu wake Adan Tadicha kwa eneo la kuotea, lakini tight kabisa. Tayari alikuwa ameona run ile. Dakika 5 za nyongeza kumalizia 90 za leo. Chui atapata alama 3 Ataionja na kuilamba sukari ya Mara au Mara watarudi. Samuel Semo, nafasi na mnyima goli Tyson Otieno. Robinson Musungu tayari walikuwa wamenyanyuka wanachui. Tyson Otieno anatafuta overlapping run yake Samuel Semo, cross ya chini kwa chini ikazuiliwa naye Robinson Musungu, bali uguso chupu chupu. Bado tunazo muda, bado tunazo nafasi. Aina ya Ndete na wakati wa huo Pilato, wakati Badir Yasin Afande Badir anazimaliza 90 na zile za nyongeza, alama tatu za muhimu kabisa kwa Chui. Bado wana fainali nne baada ya leo, watashangilia alama tatu za leo, sio kama kukosa, lakini alama tatu za maana kabisa. Hassan Beja aliachilia fataki na kufunga goli la kideo. Casey Odhiambo alifanya makosa ya kiulinzi na kuwapa penalti wanamara. Goli likafungwa na Drona Langa Upenda kuwapa goli na kufanya mambo kuwa 1-1. Drona Langa Upenda alipachika goli lake la tatu la msimu huu na kufanya mambo kuwa 1-1. Kipindi cha kwanza, Captain mwenza Victor Mune Ochami Dario akasema kudumu atadumu tu na kuwapa goli la ushindi wanachui. Wanaondoka na alama zote tatu Wanaingwe. Imemalizika kutoka uwanja wa Nyayo. The show must go on. The show must continue. Haijaisha mpaka ishe. AFC Leopards, Chui mnyama mkali magoli mawili, Mara Sugar goli moja. Dakika zote 90 umekuwa nami Charles Onyango Mabululu. Hadi wakati mwingine tena, wacha dimba itambe.